Sema leo. Rudia tena. Leo kuna tangazo zuri. Hem, tufungue kitabu cha Mithali sura ya 31. Mithali 31. Tutasoma mstari wa 10. Alafu tutasoma na mstari wa 30. Biblia inasema mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe umwamini, wala hatakosa kupata mapato. Mstari wa 30. Upendeleo udanganya, na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Tuangalie andiko lingine kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunalo tangazo la kuwatangaza ndugu zetu hapa kanisani kwamba kwa neema ya Mungu kijana ameona binti ndani ya kanisa hili ambaye ameupendeza moyo wake, na binti huko alikokuwa ameona kijana ndani ya kanisa hili naye akapendeza moyo wake, wakamwendea mchungaji wao, wakamshirikisha, na mchungaji akaomba, akaona limepata kibali kwa Mungu na kwao pia. Na leo sasa mtumishi wa Mungu Mchungaji Odiva ameona mlete kwenu rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Mwelewe kwamba ndugu yetu na kijana wetu mpendwa aitwaye Richard Madoshi pamoja na Mary Elia Mkoma, kuanzia leo hapo tunayo mamlaka ya kuwatangaza ndani ya kanisa kwamba ni wachumba watarajiwa. Tulia kwanza, tulia kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kufikia hatua hii huwa ni muujiza. Ukiona mtu anafikia hatua hiyo, ni neema ya Bwana imemsaidia. Maana Wengi, lakini leo kwa msimamo wao wanataka kuliambia kanisa na majirani wajue na watu wote nchi waelewe kwamba kuanzia leo, tarehe ya leo, watasomeka kama wachumba watarajiwa wanaoelekea kwenye ndoa takatifu iliyoidhinishwa na Mungu aliye juu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnaposoma, mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe, na lengo la ndoa ni kwamba hawa wawili ni watu ambao wamekamilika kwenye fahamu zao, kwenye akili yao, sio mataira, akili zao ziko sawasawa. Wanaamua kuingia kwenye agano la ndoa, wanaenda kuingia kwenye agano la uchumba wao kuelekea ndoa, wakimtaka Mungu na nguvu zake, wakilitaka kanisa mwendelee kuwaombea, maana wao peke yao hawataweza. Ndio maana leo wakaona vyema walilete mbele ya kanisa kupitia mchungaji wao, awasogeze mbele yenu, mwelewe kwamba Richard sasa tayari amepata mtarajiwa. Na kama kulikuwa na binti ana matazamio kwa Richard, Richard sasa amepata mtu. Na kwa kijana kuhusu Mary Elia Mkoma, inabidi ubadilishe utaratibu, anza kuanza vinginevyo. Wewe kwamba Mary Mkoma tarajiwa wake, na kama kulikuwa na vita na matarajio kwa Richard, Richard tayari amempata mtarajiwa, na leo basi wanahitaji kuliweka hili mbele yenu kwamba wao ni wachumba watarajiwa, na sio muda mrefu, sio baada ya miaka tena, ni siku chache tu ndoa itapita. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii safari huwa ni ngumu. Basi mimi kabla sijaokoka niliwahi kumchumbia binti mmoja, nikagharimika hela kweli kweli. Tulikuwa tunafanya kazi moja mataifa. Nagharimika. Mama yangu alikuwa msafiri kutoka nyumbani kupeleka mahali mbali. Miaka ile hela inachokulia milioni 1 ilikuwa ni hela nyingi.
Lakini kumbe nilimchumbia mtu ambaye alikuwa simuelewi. Nikanigharimu,
maana nilimpenda, kimsingi nilimpenda. Bwana Yesu asifiwe. Kibinadamu nilimpenda. Kwa nikawekeza
kwa ajili yake, nikamjengea na mafremu ya biashara,
nikasema mwenzangu hapa namfungulia na ofisi kabisa. Kumbe hakuwa mpango wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Sasa nikaja Mwanza nikafanya shopping kubwa, nikajaza sanduku. Nilipofika nyumbani nikamwambia mama, nahitaji sasa kwenda kumwona mtarajiwa, alafu tupange ikiwezekana tarehe ya harusi. Mahali karibu kwa nimemaliza.
Basi mama akasema sawa. Kesho yake nikajaza mafuta
kwenye gari 45,000 miaka hiyo. Nikajaza gari kwenye mafuta, nikaondoka na wadogo zangu wawili, alafu na mfanyakazi wa ng'ombe pale. Tukaondoka mbali kilomita zaidi ya 100. Tumefika kule
ile binti
tukaenda kwa Mshenga, yule mzee alikuwa ni mshenga wangu. Baadaye tukapeleleza, akasema anajifunza si cherehani huko kijiji cha mbele.
Gari na mafuta.
Ilibidi twende. Naendesha mwenyewe. Tukaondoka, tumefika kule, yule binti kweli tulimkuta. Kwa anaitwa Liberata. Kuna Liberata huko? Hamna Liberata huko?
Bwana asifiwe.
Tulipofika tukasalimiana, ndio nimepita kwenu kwenda na kwa mshenga, nataka turudi nyumbani sasa tupange tarehe
ya harusi.
Kumbe binti alishakuwa na njia zingine ambazo mimi sijui.
Akaniambia
Ilikuwa saa 7 mchana, akaniambia mnisubiri mpaka saa 12. Saa 12, masaa 4. Na huko ninakoenda ni zaidi ya masaa mengi, njia ya vumbi. Nikamwambia usinitanie bwana. Nina haraka. Tunataka kuondoka. Baadaye akaniambia, sasa wewe kama una haraka basi hizo zawadi peleka kwetu. Na yeye nimwache pale, nipeleke zawadi zile kwa babake. Nikamwambia lakini wewe unafikiria vizuri?
Wewe nikuache hapo, ningekukuta
Ningekukuta hospitali ningekuelewa. Yaani mimi nakukuta hapo unajifunza cherehani, Alafu hapo sio karibu.
wacha.
Yaani unatembea kuna milima 12 kwanza chini. Sio mwisho wa mlima, ni mbali. Yaani kama atachukua pikipiki ni muda mrefu kufika pale. Sasa mimi sikujua kumbe alishaanza njia nyingine.
Na rafiki yangu mwenye wake hao
Pale naye anaenda kwa mke wa tatu. Sijui. Niliendesha gari kwa shida. Bwana asifiwe. Upendo ni hatari. Sasa najiuliza kumetokea nini? Huyu mtu nimemletea zawadi za gharama. Unaona, nimekuja mpaka kwao, nimepata huko alipo.
Ananiambia nisubiri pale masaa 4.
Sikuelewa. Kumbe anake jambo. Alishaanzisha mahusiano na rafiki yangu wa karibu mwenye wake hapo. Basi kaondoka. Nikaendesha gari. Unapoingia pale kijijini unaanza kwa hiyo rafiki yangu. Alikuwa anaitwa hivi Muislamu, alikuwa hivi. Kafika pale, kapaki gari, kagonga hodi. Wake zaidi wananijua wote.
Na anajua hivi ameshaanza mahusiano na huyo mchumba.
Nikamshika mkono hivi nikatoka na nje. Nikasimama pale, chakula nikamwambia ndugu yangu, Liberata amepatwa na nini ndugu yenu? Mbona mshauri vizuri? Yule jamaa alikuwa ananicheka nafikiri kimoyo moyo. Ah, kweli amebadilika. Kama mimi sijamsoma. Kabisa sijamsoma.
Jinsi nilivyomwacha naona kama amebadilika.
Akasema sijui. Kumbe wake zake nilipoondoka wakamwambia mtu mmoja, nilipomshika mkono na mtoa nje, walijua naenda kumpiga shavu, nilikuwa najua kitu.
Walidhani naenda kumchapa shavu wakati mimi sielewi chochote.
Nikaendesha gari nikaenda mpaka kwa kaka yake. Kaka yake nikamta hivi. Nikampata mshenga, mshenga akaniambia mwanangu, huyu binti alishabadilika. Na mimi sikutaka nikuvunje moyo. Basi kulikuwa na mji mmoja kule mbele, kilomita kama ni 30 hivi, nikaenda. Kuna hospitali moja inaitwa Isingiro.
Pale kuna mjomba wangu yuko pale daktari.
Kaenda kusalimia mjomba wangu ambaye ni marehemu, ila nimesoma naye darasa moja. Akaniambia mjomba, yaani huyu binti ameshatoa mimba tatu hapa. Mimba tatu. Nikasema asante Yesu. Sasa hiyo mizigo begi sikulipeleka kwako. Karudisha begi kwenye gari, nikasafiri kwa shida sana. Nimefika nyumbani, nikamwambia mama, tumerudi lakini kule hakuna mke. Hizo vitu vilivyoko kwenye gari wagawie hao majirani na ndugu zetu wadogo.
Mama akaniuliza twende kudai mahari, nikamwambia
Mama, Bwana atanipa mali nyingine huko mbele sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nimepoteza gharama kubwa. Kwa hiyo mwanamke pengine zifika hata milioni 2 miaka hiyo. Basi nikaondoka kwa safari ya kwenda Lindi, nikaenda Lindi. Nikaja Mwanza, nikaenda Lindi, nikatoka Lindi nikarudi Dar es Salaam.
Na mimi sikuwahi kudhani kama ningemuoa Mkuria. Mkuria mmoja.
Bwana asifiwe. Wakati niko kwenye maombi
Ya muda mrefu, hilo lilifanya nichukie kabisa.
ilibidi nijitenge
Niingie kwenye maombi mazito.
Ndani ya miaka 4
Namwambia Mungu nataka mke.
Sitaki babaishaji tena, mke ninayemtaka wa kutumika naye. Sikuomba msomi.
Simwambia Mungu naomba msomi au mfanya biashara.
Nilimwambia Bwana nataka mtu akufanyaje wa kutumika naye.
Sasa nikafungua, mimi nilitamani niende kuishi Mwanza. Bwana alinilazimisha kubaki Dar es Salaam. Alilazimisha Yesu nibaki Dar es Salaam.
Sasa wakati ameniambia nibaki Dar, ni naendelea na maombi,
Mimi namwambia Mungu nipe mke.
Kanisani kwetu wasichana wapo, haina kanisa lililotokea wapo, wamejaa, lakini kwa naomba Mungu nipe mtu wa kutumika naye basi.
Mmoja nimelala chumbani, nikasikia Mungu ananiambia ingia maombi
ya kuomba amani siku tatu.
Sasa wakati fungua duka la jumla Kibonde Mali, nikasema Mungu sasa anaenda kunibariki.
Nipate hela.
Yaani akili yangu ilikuwa kwenye hela.
Naambiwa nikae niombe amani siku tatu. Nilipofika siku ya tatu usiku kati ya saa 7, ghafla ndani ya chumba nilicholala nikaona kitu kinaingia chenye mfano mwezi, nikaona kinatembea kikaja usawa na mimi nilipokuwa nimelala. Nikitazama ndani ya hicho chombo naona mke wangu anaitwa Penina. Sasa nauliza, hii maana yake nini? Bwana ananijibu kwa sauti, uliomba amani? Mimi huyu Mungu huyu.
Na Mungu alijua.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ingekuwa ni ngumu. Bwana akaniambia niombe amani siku tatu. Ndani ya siku tatu ya kuomba amani, Bwana akamleta ambaye sikuwahi kumjua, sikuwahi kusikia habari zake.
Na kweli ni mwanamke.
Bwana asifiwe.
Maana maisha niliyoyaishi huko nyuma singelivumilia. Ulifika wakati unakaa na nguo moja miaka 5,
Kwa usiku, asubuhi
unavaa. Unafua usiku, unanyosha usiku huo, asubuhi unavaa. Nguo inaanza kijani inabadilika inakuwa nyeupe.
Viatu havieleweki.
Huwezi kupiga magoti, umewatazama hivyo shirika.
Maana hali ni mbaya. Alivumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaposema habari za Yesu tumemwona hata kwenye swala la kuchumbia wanangu, msitegwe na mabinti.
Yaani binti anaamua kukata tamaa, anasema sasa kijana fulani nitampata mimi
nampasua.
Kama binti anafanya kazi, anasema sasa nitamshangaza. Anaenda huko ananunua shati, anatia kwenye kamfuko, anampelekea.
Hiyo biashara sio kwa Mungu, sio? Mnanielewa mabinti au vijana? Vocha hiyo,
Alafu anamtumia na mwamala shilingi laki.
Wewe Bwana hataki hiyo. Waliookoka hawaendi kwenye hizo njia, wanamsubiri Bwana kwenye magoti. Tuseme amen. Hebu tumpe Bwana Yesu utukufu. Mke mwema anapatikana kwa Bwana na mume mwema anatoka kwa Bwana. Maanake picha na hapa Bwana anakutanisha na mtu asiyemjua, hajui kabila lake, hajui huko alikosoma, hajui njia zake, hajui. Lakini kupitia maombi Bwana anakuletea mtu sahihi anayeona wewe na yeye mtaendana.
Sema amen. Anasema ujaribu
mioyo, wajaribu mioyo, hata kumpa kila mtu haja ya moyo wake jinsi ilivyo.
Kwa vijana wetu wametuheshimisha, na asubuhi ya leo tunawatangaza rasmi kwamba wameanza agano la uchumba.
Kuelekea kwenye agano la ndoa takatifu.
Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili. Ongeza makofi kwa Yesu. Pita hapa angalau kwa dakika moja, mbili, tatu. Sona wasaidizi, binti kama hana msaidizi basi shemasi mmoja au mama mmoja anaweza akaja naye. Waangalie madhabahuni. Kijana wa kiume basi anaweza kuja na msaidizi wake. Ongezeni viti viwili. Msaidizi wako kaja. Haya. Aha, mtarajia ni yupi? Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, naomba uombe kwa ajili yao.
Baba, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya Richard na Mary ambayo Mfalme Amani, wakati umefika sasa wa uchumba. Mfalme Amani, tumewaona kwa macho yetu, umewalinda, umewatunza, umewapigania. Na sasa Bwana Mfalme Amani, naomba ukafanye kitu kwa ajili yao. Endelea kuwatendea mema, endelea kuwalinda na kuwaponya. Kwa jina lipitalo majina yote, wanapoingia katika agano hili, naomba ukawe mhusika na kuweka usalama katika maisha yao ya kiroho na ya kimwili. Na wakabidhi mikononi mwako, ni katika jina lipitalo majina yote. Naomba katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nasema amina.
Amen. Bwana asifiwe. Wapiga picha pia mnaweza mkaa au mkapiga hivi. Piga picha. Niseme maneno haya machache. Uchumba ni kuelekea tokeo la ndoa, lakini bado haijawa ndoa. Kwa maana hiyo, huna ruhusa Richard kumgusa mwenzako, wala binti huna ruhusa kumgusa Richard mpaka utakapofika wakati wa tukio lenyewe la harusi au siku ya harusi yenyewe ya ndoa. Lakini leo kwa kuwa tumesimama mbele ya mashahidi kama kanisa na watumishi wa Mungu wako hapa, ndugu Richard, naomba mic. Ndugu Richard, Mary ni mchumba wako mtarajiwa, na kama una chochote cha kusema kwake kama sehemu ya nadhiri yako, nitakupa nafasi hiyo uweze kusema. Sambamba na Mary pia, kama una chochote cha kusema kwa ajili ya Richard, utapewa nafasi ya kusema. Sasa kwa kuwa mwanaume ndiye anayechumbia, hebu Tuone Richard unatuambia nini? Usimame kama una chochote cha kusema kwa ajili ya mtarajiwa wako, basi kama sehemu ya nadhiri yako kuelekea safari ya ndoa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimepewa nafasi ya kusema kwa ajili ya mtarajiwa wangu. Sina maneno mengi sana ya kusema, bali ni nataka kumshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya siku hii njema Bwana ameifanya kwa ajili yetu, na pia kwangu imekuwa ni special sana kwa sababu naweza nikasema ni siku yangu, lakini ameifanya Bwana. Zaidi sana ninachotaka kusema kwa ajili ya mtarajiwa wangu ni kwamba tudumu katika maombi, lakini pia nataka kumshukuru kwa ajili ya kukubalia, kwa maana kukubaliwa navyo ni mtihani kidogo, kumpata binti wa watu ukamuomba alafu akakukubalia, inakuwa ni kibali kwa kweli. Kwa hiyo namshukuru Mungu, lakini pia namshukuru na yeye pia kwa ajili ya kunipokea na kunikubali mimi kuwa mchumba wake, na taratibu zingine zitaendelea kama tulivyokwisha kuzungumza na watumishi wa Mungu. Ni hivyo mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye tukio hili nimekuja na zawadi, yani ni pete ya uchumba ambayo nataka nimvalishe ili ukawe kama utambulisho na kumbukumbu kati yetu kwamba jambo hili limeshafanyika na mashahidi wameshuhudia. Kwa hiyo pete, kuna mtu ana pete yangu hapa, naomba. Bwana asifiwe. Pete yangu au pete yetu iko hapa. Kwa ruhusa ya watumishi wa Mungu nitaifungua, watakavyoniruhusu nitaionyesha, au kwa namna yoyote ambayo taratibu zinafanyika atakavyoniongoza nitafanya, lakini pete iko huku.
Amen. Bwana asifiwe. Richard ana nadhiri yake ya kumpa mwenzake Mary kama sehemu ya agano lake kuelekea kwenye tendo la ndoa. Hii sio pete ya ndoa, ni pete ya uchumba, na ndio maana pete atavaa binti tu Mary. Richard hatavaa pete. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nimwombe mtumishi wa Bwana Mary alisalimie kanisa, lakini pia awe tayari sasa kwenda kuvaa pete hiyo kwa heshima.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda.
Amen. Bwana asifiwe. Basi niombe wakati Richard anamvika mwenzake pete kwenye kidole cha katikati, kile kidole kirefu kuliko vyote ndio kinaingia pete. Na baada ya hapo, wakati wa kuvaa pete ya uchumba au pete ya ndoa, unaweza ukaitoa au ikabaki, lakini ukamvalisha pete kwenye kidole kingine ya wakati wa ndoa ukifika. Niombe sasa kwa ajili ya tukio hili. Baba wa utukufu, Mungu mkuu, Mungu mwema, tuko mbele yako kwa ajili ya tendo hili takatifu la mchumba wako kumvalisha pete ya uchumba mtumishi wako Mary. Baba, naomba neema yako na kibali chako juu ya ndoa hii takatifu inayoandaliwa chini ya mchungaji Godiliva. Bwana na Bwana, inua waombaji kwa ajili ya ndoa hii. Kanisa lote liombe kwa ajili yao wanapotoka, wanapoingia. Bwana.
Na Yesu, neema yako ikasimama upande wao, walinde kwa kadri ya neema yako Bwana, fungulie milango ya baraka. Baba anahitaji fedha nyingi kwa ajili ya maandalizi ya harusi na matokeo mengine. Katika jina la Yesu Kristo, nikiwatenga na kazi zote za shetani kwenye safari hii. Baba mwema, walinde, wasaidie, waongoze wewe, watunze mfalme mwema kwa ajili ya kazi yako iliyo ajabu. Utukufu na heshima zirudi kwako, uinuliwe sasa na hata milele, mfalme wa haki. Ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Binti anavaa pete ya uchumba kutoka kwa ndugu Richard Magoshi. Amen. Bwana asifiwe. Basi Mary simama. Wapendwa, kama nilivyotangulia kusema, Richard na Mary sasa ni wachumba. Na nieleze mambo machache kwa nini mchungaji anaweza akapata taarifa za washirika kama mchungaji anabaki nazo. Inawezekana ikawa hata miaka kadhaa mchungaji anazo, anabaki nazo, maana uchumba kuelekea ndoa huwa kuna vita. Lakini wakati ukisogea, mchungaji akiona majira haya majira rafiki, huwa analitambulishia kanisa kwamba hawa wapendwa ni wachumba sasa. Mwaone hivyo, mwaombee, mwatie moyo, mwashauri katika mambo mema, ili waelekee pale Mungu alipopanga. Angalizo kwamba Richard huna kibali cha kwenda kwa Mary, na Mary hana kibali cha kutoka kwao kuja kwako. Kama kuna haja yoyote unahitaji kuongea na Mary, utapita kwa mchungaji. Mchungaji atamwita Mary, atakukutanisha naye. Kwa nini tunafanya hivi? Ni kwa sababu shetani huwa yuko kazini. Lengo lake ni kuchafua watu, lengo lake ni kuharibu, lengo lake ni kuangamiza. Ikiwezekana hata iondoe sikia wakati wake. Kwa sura hiyo, ili ndoa yenu iendelee kwa baraka kuelekea ndoa, uchumba wenu, lazima msikilize mchungaji kile atakachowashauri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa washirika wa kanisa hili, wazee, mashemasi na washirika wote, hawa ni wachumba, waombeeni, msiwavunje moyo, msiwakatishe tamaa. Safari yao bado inamhitaji Mungu sana sana kuliko huko walikotokea.
Maana hapa shetani huwa anaangalia point, wamekosea wapi. Na kweli mkikosea
Ndoa haipo.
mchungaji anaifuta.
Kwa hiyo lazima mkae kwa nidhamu ya Mungu, lazima mheshimishe Yesu aliyeokoa. Lakini tunaamini Bwana
Atawasaidia. Tuongeze makofi kwa Yesu.
Surprise!
Amen. Mpendwa mbele, kuna chochote? Una hata usemi?
Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nina zawadi ya kumpa.
Tuione zawadi basi ya mpendwa wetu huyu. Basi ruksa, mvalishe basi, wewe umpe zawadi yake hiyo.
Kanisa tuwapigie makofi. Bwana asifiwe.
Unajua hili tendo ni takatifu sana.
Inawezekana.
Dada na kaka tunatia moyo. Karibu. Kama mko CDM, kama mama, kama baba, karibu ukatie moyo.
Surprise! Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Kwenye nyumba ya Mungu nimekuja na maua. Mahali hapa nimekuja na maua. Kwenye makutano haya nimekuja na maua. Yo, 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 nimekuja na maua, maua ya thamani. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu. Maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu. Maua haya ni surprise kwa ajili ya Yesu. Maua yangu mazuri, maua yangu ya upendo, maua yo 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 yo. Maua haya yananukia, manukato ya sifa. Maua haya ni ishara ya upendo wangu kwa Bwana. Maua yo yo yo, maua na na na, maua na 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 na. Nimefanya utafiti kidogo kwa habari ya maua, nikagundua maua ni ishara ya upendo. Waweza kumpa yeyote unayempenda. Wengine hununua maua kuwapelekea wapendwa wao ili kuwaonyesha wanavyowapenda. Ndiyo maana mimi nimeona nilete kwa Yesu. Nataka nimuonyeshe kidogo vile ninavyompenda. Nataka angalau ajue vile ninavyompenda. Wow, nampenda. Hey, kweli nampenda. Nimeleta maua sababu nakupenda Bwana, Bwana, Bwana Yesu. Tumekuja leo.
Bwana asifiwe. Hebu tuongeze tena makofi kwa Yesu. Vijana wetu bado wanawakawaka, lakini naona kama zawadi bado zipo. Mtumishi wa Mungu mchungaji, karibu. Pastor, karibu. Mlete mchungaji basi.
Najiona nipo juu ya yote. Najiona nipo juu ya yote. Mateka wa nini?
Makofi kwa Yesu. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki kwa ulezi mzuri. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu Richard naye ana zawadi kwa mchungaji wa Mary. Mtumishi wa Mungu karibu. Pita.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mara nyingine tena nasimama hapa kwa ajili ya shukrani. Usipowashukuru wazazi waliokulelea, yule ambaye umempenda, wamemlea kwa misingi, kwa maadili, wamemjenga na kumkuza kiimani. Kwa hiyo binafsi nikaona ni vyema nikaandaa zawadi kwa ajili ya mama mchungaji pasta kule ambapo binti anaabudu. Kwa hiyo mama, nilikuwa naomba upokee zawadi yangu. Nimekuandalia kwa ajili ya shukrani ya kumlea binti na utaendelea kumlea mpaka pale pengine atakapokuja nyumbani. Maana kule sasa inaweza ikawa. Kwa mama, karibu na zawadi yako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ninao watu hapa, lazima nijipalilie kidogo. Ninao ndugu zangu wa damu, kwa maana ya kwamba naye kaka yangu ambaye ni mzaliwa wa kwanza katika familia yetu, kaka yangu mkubwa Dr. Simon yuko hapa, ameacha majukumu yake, alikuwa kazini, lakini akasema ni jambo la baraka, lazima nije. Kwa mchungaji unisamehe kwa sababu nimewaita mimi, lakini ni nafasi ya upendeleo ambao naomba kibali chako. Kwa hiyo kaka yangu Simon, nakuomba pengine unaweza kuwa na chochote cha kumpa mdogo wako, nisiseme sana, lakini pia yupo mdogo wangu ambaye ni mtoto wa mwisho katika familia yetu, Leokadia Madoshi, na kuomba mbele pia uje hapa uwasalimie kanisa. Lakini pia kama una chochote na wewe unaweza ukanibariki. Kingine, kwa sababu naweza nisipate nafasi ya kuzungumza tena, baada ya hapa kidogo kuna chochote pale nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa natumia fursa hii na nafasi hii kulialika kanisa na watu wote kwamba kuna jambo kidogo la chakula cha kimwili cha kutosha. Sisemi ni kidogo kwa sababu kwa Mungu hamna ambacho kitapotea. Kwa hiyo kipo cha kutosha, na wakaribisha nyumbani. Baada ya hapo, baada ya ibada tutaongozana, mtapewa utaratibu. Karibuni sana. Kakangu, karibu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Kwa kweli ni siku ya furaha. Sisi kama ndugu wa Richard tunayo furaha, umetuheshimisha. Naona kwamba nazeeka sasa, kama wadogo zangu wanafikia katika hatua hii, basi umri unaenda. Hamna kitu kingine cha zaidi ya kuwashukuru wachungaji na walezi ambao wamewalea na kumlea mdogo wangu pamoja na mchumba wake, na zaidi kuwaombea ili kwamba jambo hili liendelee na kufikia katika wakati ule ambao tunausubiria wote. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina naitwa Leokadia Madoshi, mdogo wake Madoshi. Ninayo furaha siku ya leo, nawafurahia sana. Wifi, karibu nyumbani na kupenda. Amina.
Bwana asifiwe. Amen. Daktari, Mungu akubariki pamoja na familia Madoshi kwa ujumla. Lakini pia naona kuna timu tena bado nataka kuleta zawadi. Tuwaruhusu waje basi. Karibu MC.
Tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, hapa tumefikia mwisho wa ibada yetu ya asubuhi pamoja na tangazo la uchumba. Kwa hiyo ninaomba tuwaombee sana hawa, lakini pia tuwashauri kwenye misingi mizuri ya imani yetu. Mwatie moyo ili ufikie wakati huu ambao Bwana ameukusudia. Na washauri wao, maana mshauri wa binti wa karibu na wa kijana, waendelee kuwaombea, waendelee kuwashauri chini ya mchungaji Godiliva. Mna jambo lolote ambalo hamuelewi, mshirikisheni, atawashauri vizuri ili safari yenu iweze kuwa ya baraka. Nihitimishe kwa maombi, alafu nimlete mchungaji. Naomba tusimame, alafu tuinue mikono juu. Baba mwema, Baba mwaminifu, tunalibariki jina lako lenye wema na uzuri. Baba, asante kwa ajili ya ibada ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya watumishi wako Mchungaji Godiliva pamoja na mchungaji mlezi wa Mary. Baba, likumbuke kanisa la mahali hapa, mfalme mwema, kilinda viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa, viongozi wa idara. Baba, lilinde kanisa lako, mfalme mwaminifu la hapa Lelini. Neema yako iendelee kwa juu yao, walinde, watunze, mfalme mwaminifu, katika jina la Yesu. Nikimleta Mary mbele zako Bwana, anayo safari ya kuendelea kuchuchumilia safari ya kuelekea kwenye ndoa. Bwana mlinde, Bwana mtunze, Bwana mtetee, Bwana mpiganie. Kimleta Richard mikononi mwako tena Baba, neema yako iendelee kusimama upande wake, ukamlinde, ukamtunze. Bwana Yesu, wajaze roho ya kutumika kwako kwa uaminifu zaidi, hila za ila adui shetani zikasetwe mbali nao, kila nguvu na kila mamlaka zilizo kinyume zikaharibiwe kwa jina la Yesu. Baba, mkono wako mzuri ukasimame upande wao. Baba, ulindaye kuponya ukawaponye, hata uje wakati, hata aje majira Bwana uliyokwisha kuyafahamu wewe, wakati wa ndoa yao Baba kuwa imekamilika kwenye hatua za mwisho. Ibarikiwe jina lako na kuondoka kwenye madhabahu hii Baba, ibariki kanisa na mchungaji wao, bariki majirani wa hili Bwana, endelea kuokoa, endelea kufungua wenye shida na taabu na mateso wengi wakarejea kanisa lako Bwana, katika jina la Yesu. Neema yako isiondoke katika kanisa hili. Libarikiwe jina lako Mfalme, sifa ni zako, heshima ni kwako Baba, na utukufu kwako Mungu wetu, uinuliwe sasa na hata milele Mfalme, ni katika jina la Yesu. Makofi kwa Yesu Kristo, amen.